Nilimtaja Mheshimiwa Munira Mustafa Khatibu, atajiandaa Mheshimiwa Kabula Enoch Shitubela.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kwa kunipatia nafasi ya kuchangia kwenye wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, dada yangu Mwanaidi, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu kwa kazi kubwa ambayo kwa wanaifanya kwenye wizara hii. Nawapongeza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, amekuwa akifanya kazi kubwa na nzuri. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kurejesha imani kwa vijana wa Kitanzania kwa kuweza kurejesha mkopo wa 10% kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kurejesha mkopo huu kupitia benki ya NMB, benki ambayo ina riba nafuu kwa mkopo wa 7%. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, lakini niombe kama wizara mwape vijana elimu kama hizi pesa hazitoki kama hisani, ila zinatoka kama mkopo, muweze kuwapatia elimu ili waweze kurejesha fedha hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kumpongeza tena Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutenga milioni 10 10 kwa kila mkoa kwa ajili ya kujenga masoko ya machinga. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuona kundi hili kubwa lenye uhitaji wa kupatiwa masoko. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kutenga bilioni 18.5 kwa ajili ya machinga. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimwombe Mheshimiwa Waziri atakapokuja kuhitimisha hoja yake hii aje atuambie machinga hawa waliokusudiwa kunufaika na fedha hizi ni machinga wa aina gani? Kwa sababu tukiongelea kundi la machinga, machinga tunajua wapo aina nyingi. Je, machinga waliokusudiwa hapa ni wapi? Wafanyakazi wa masokoni, wafanyakazi wa randishaji nguo, wafanyakazi wa masaluni. Tukizungumzia wafanyabiashara wa machinga ni kipengele kikubwa sana. Kwa hiyo aje tuambie wamachinga hawa ni wamachinga wa aina ipi waliokusudiwa kupata fedha hii. Lakini niombe wizara, fedha hii itakapotoka isitoke kwa ubaguzi, waangalie namna nzuri ya kuweza kuitoa fedha hii. Lakini niwaombe vijana wote wa Tanzania kuweza kuchangamkia fursa hii ambayo kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia sisi vijana wa Kitanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nijikite na mchango wangu kama hivi ifuatavyo. Vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake na watoto bado vinaendelea kushamiri ndani ya jamii yetu. Vitendo hivi havipungui kama tunavyovisikia, lakini vitendo hivi bali vinaongezeka. Niombe sana wizara ikae iangalie kama sheria ina mkakasi, basi iletwe tena bungeni tuje tukuza vitendo hivi vya udhalilishaji. Vitendo vya udhalilishaji vimekuwa vikishamiri siku hadi siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanakuwa watu wanaofanya vitendo vya udhalilishaji wanapatiwa dhamana, kitu ambacho kuwa kinavunja mioyo kwa watu wetu, kwa wananchi wetu, kwa sababu leo mtu anakamatwa, kesho mtu anaonekana yuko nje anazurura. Wanakosa imani kupeleka kesi zao au kupeleka watoto wao kuonesha ni jinsi gani watoto wanadhalilishwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, saizi imekithiri hasa watoto wa kiume wanalawitiwa kila siku. Tutafute namna nzuri ya kuweza kuwalinda watoto wetu wa kiume. Watoto wa kiume, tunye watoto wa kiume tuna hofu kuliko wenye watoto wa kike. Watoto wa kiume saizi ndio wanadhalilishwa na kulawitiwa kila siku. Niombe sana wizara ije na marekebisho ya kisheria kuweza kuhakikisha adhabu kali zinatolewa kwa wale ambao kwa wanahusika na kesi hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala zima hili la
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kuna taarifa Mheshimiwa Munira, kuna taarifa Mheshimiwa Festo Sanga.
NGOs ambazo kwa sio za kiserikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaungana kabisa na anachokizungumza Munira kwa jinsi ambavyo taifa letu limefikia, kwa hatua ambayo taifa letu limefikia, kwa maana mmomonyoko wa maadili. Ni wazi kuna muhimu sana wa serikali na kama taifa kuamua kufanya mabadiliko ya sheria, kwa sababu hawa watu wakitoka nje Baada ya kufanya matukio kwenye records anaoneka kama alibaka mtu mmoja, akitoka nje anaenda kufanya matukio mara tatu mara nne. Sasa ni muhimu serikali ikaona uwanja huu sasa ni fursa kutunga sheria ambayo inazuia dhamana kwenye makosa kama haya. Otherwise taifa linaenda kuzama, otherwise taifa linaenda kuzama na kizazi chetu kinazidi kuteketea.
Mheshimiwa Munira, unaipokea hiyo taarifa?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hizi taasisi zisizo za kiserikali, yani NGOs. Je, serikali imejiridhisha na NGOs hizi ambazo kwa ziko kwenye nchi yetu, badala ya maandiko yao lakini na vitendo vyao vilivyopo hapa nchini? Ni kweli taasisi hizi hazifanyi mambo ambayo kwa sio sahihi yaliyopo kwenye nchi yetu? Kwa sababu ukiangalia kuna NGOs tunajua zinajihusisha kabisa na ndoa za jinsia moja. Je, serikali imejiridhisha vipi kama hizi NGOs zetu zilizopo hapa nchini hazihusiki moja kwa moja kwenye vitendo hivi? Wanaweza kuwa kwenye maandishi yao wametuandikia vizuri, wanafanya ABC, lakini sasa kama serikali, je, mmeweza kujiridhisha kama NGOs hizi zilizopo nchini petu hazihusiani na vitendo hivi vya ukatili au vitendo hivi vya ndoa ya jinsia moja? Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine nataka
Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa, Mheshimiwa Agnes Maro.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naongezea kwa mchangiaji, na sasa imepitiliza kwenye shule zetu tunazowapeleka watoto wetu, wanawapelekea vitabu vinavyoonyesha na kufundisha mambo hayo waziwazi, wakidai kwamba ni misaada ya NGOs. Niombe serikali sasa waangalie hili swala, hivi vitabu huwa vinapita wapi? Je, serikali inakuwa iko likizo?
Mheshimiwa Munira, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee kwa maafisa wa maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa maafisa wetu wa maendeleo ya jamii kwanza ni wachache, lakini la pili hawana vitendea kazi, hususan magari. Maafisa hawa wa maendeleo ya jamii muda mwingi unawakuta maofisini, hawako site kwa ajili ya kufanya kazi. Tuwatafutie maeneo husika au vituo ambavyo kwa mtu yeyote ana shida ya maafisa hawa wa maendeleo ya jamii wanaweza kupatikana kwa urahisi. Lakini maafisa hawa wa maendeleo ya jamii tunatakiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwapatie magari ili waende site, waende kwenye vitongoji vyetu, waende kwenye mawilaya yetu, waende wakaangalie changamoto zinazowakuta wananchi kule. Kuna wananchi mpaka leo kuna walemavu kule wanafichwa majumbani, hawajapatiwa elimu za majumbani. Au maafisa wa jamii wa maendeleo ya jamii waende kule wakawafichua watoto hawa ili waweze kupatiwa elimu za majumbani. Lakini pia wengine wapelekwa mahospitali. Tunashuhudia mpaka vyombo vya habari vinaenda, ndo unakuta changamoto hizi za watoto walemavu au watoto wenye mahitaji maalum, vyombo vya habari ndo vinawainua kuwa kuna changamoto ABC, ndo wizara inaweza kuwafanyia kazi. Niombe sana wizara iangalie tena maafisa wetu wa maendeleo ya jamii kuweza kuwapatia magari waweze kufanya kazi zao, lakini watakapoweka au watakapokuwa na kituo cha kufanyia kazi, watu wengi watafika na kwenda kuonesha shida zao au kwenda kusikilizwa shida zao zipi ambazo kuwa zinawapata ndani ya jamii yetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana na niunge mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Munira Mustafa Khatib.